Hati namba 2, hati ya wakfu. Mheshimiwa Baba Askofu Daktari George Mark Fihavango, mweka wakfu. Kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mkutano mkuu wa dayosisi uliofanyika Mafinga tarehe 16 Oktoba mwaka 2023 ulimchagua Mchungaji Daktari Anthony Levi Rajabu Kipangula kuwa askofu mteule wa kwanza wa Dayosisi ya Mufindi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Aidha, kwa mujibu wa katiba ya Dayosisi ya Kusini toleo la mwaka 2021 kanuni ya 14 kipengele cha 3b na kipengele kidogo 2, na mujibu wa katiba ya Dayosisi ya Mufindi toleo la mwaka 2023 sura ya 2 sehemu ya kwanza 19 kipengele cha 5 na kipengele kidogo cha 3, ninayo heshima kumtaja Askofu Daktari George Mark Fihavango kuwa ndiye mweka wakfu. Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Kusini iliyokutana Njombe tarehe 22 Desemba mwaka 2023 iliwateua Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na Askofu Daktari Abednego Kesho Mshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi kuwa wasaidizi wa mweka wakfu. Kwa uteuzi huo, ninawaomba kutimiza wajibu huu wa kikatiba, mumweke wakfu Askofu mteule Mchungaji Daktari Anthony Levi Rajabu Kipangula awe askofu wa uaskofu wa mfuatano wa kimitume wa awamu ya kwanza Injili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mufindi. Kwa heshima, karibuni.
Tuende kazini, si nguvu yetu kwa kufanya kazi hii njema mno, tutakwenda haraka kuifanya. Nenda, nenda kuyasema, sisi ni bana.
Tutume ututu. Mpendwa Askofu Mteule Mchungaji Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula, katika mistari hii ya neno la Mungu umesikia maongozi, faraja na maonyo yatokayo katika neno la Mungu. Mungu akujalie neema ili uweze kutunza ujumbe wa maneno haya kwa uaminifu moyoni mwako. Ujumbe huu uwe kanuni ya mwenendo wako, ukukumbushe juu ya wajibu wako wa utumishi wako wa kumtumikia mchungaji mkuu Yesu Kristo. Maneno haya yawashe bidii katika utumishi wako wa uchungaji, ili huduma hii ya uaskofu unayokabidhiwa leo iweze kuwa baraka kwako na kwa wale unaopewa kuwaongoza. Unatazamiwa kwamba hutasahau utakatifu wa huduma hii, bali utatafuta daima kwa njia ya maombi, hekima, uweza, nguvu na ujasiri toka kwa Mungu mwenyewe, ili uweze kutimiza kwa uaminifu utume wako, nawe ujipatie sifa njema kama mtumishi wa Mungu na jina la Bwana lipate kutukuzwa.
Mpendwa Askofu Mteule Mchungaji Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula, kwa kuwa wajibu wako wa kuwahudumia watu unajengwa katika imani ya kuamini kuwa Mungu wa Utatu ndiye mtendaji mkuu akitumia watu wake, ninakuomba sasa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu ukiri imani ya Kikristo, imani ya Nikea.
Namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Namwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, katwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, kasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kutoka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na walio wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Naamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Nakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Mungu Mwenyezi akupe neema na akusaidie uwe kama mwamba wa kudumu na kudumu katika imani hii kwa uthabiti wote siku zote za maisha yako katika utumishi wako mpaka mwisho. Na sasa ili tuweze kufahamishwa juu ya nia yako ya kupokea wajibu huu, tunakuomba utaweza kujibu maswali ya kiapo yafuatayo. Mpendwa Askofu Mteule Mchungaji Dr. Anthony Levi Rajab Kipangula, je, uko tayari sasa kupokea wajibu huu wa kuwa askofu wa kanisa lake Mungu na kuahidi kutimiza wajibu huu ukizingatia ulivyowapa mbele ya Mungu na mbele ya washirika ulipobarikiwa kuwa mchungaji, kama inavyompasa mwangalizi wa kanisa lake Mungu na jinsi inavyopasa kujibu juu yake mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari.
Ninaomba tusishangilie mpaka tumalize. Je, unakubali kusimama daima juu ya neno la Mungu takatifu na kulisoma kila siku? Uko tayari kushindana na kila fundisho linalopotosha, ukiangalia kwa makini kuwa Yesu Kristo anahubiriwa sawasawa kwa kufuata neno la Mungu na kuhakikisha kuwa sakramenti takatifu zinatunzwa na kusimamiwa kwa usahihi kama Yesu Kristo alivyozianzisha na kuziagiza?
Ndiyo, nakubali na ninamuomba Mungu anisaidie.
Je, unakubali kuishi maisha matakatifu yenye mfano mzuri kwa kila mtu, yasiwe kikwazo kwa mtu yeyote, kama neno la Mungu linavyotutaka kuishi?
Ndiyo, nakubali na ninamuomba Mungu anisaidie.
Mpendwa Askofu mteule Mchungaji Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula, Bwana Mungu akusaidie kushika ahadi hizi kwa muda wote wa utumishi wako. Amen.
Sasa tuisikie nadhiri yako ya uaskofu.
Mimi Mchungaji Daktari Anthony Levi Rajabu Kipangula naweka nadhiri yangu mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu kukubali na kupokea huduma hii ya uaskofu wa mfuatano wa kimitume, Apostolic Succession, wa kuwa askofu wa kwanza katika dayosisi hii ya Mufindi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuanzia leo hii, siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo ya tarehe 7 Januari mwaka wa Bwana wa 2024. Naahidi siku zote kwa msaada wa Mungu kujiweka chini ya mapenzi yake ili aniwezeshe kukataa uovu wowote. Anipe hekima, upole, unyenyekevu, uaminifu na uwezo wa kuliongoza kanisa katika hali ya utulivu, upendo na amani. E Mungu, nisaidie niweze kutimiza wajibu wangu huu wa uaskofu katika uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa, sisi sote tumesikia kiapo na nadhiri hii. Basi sasa tumuombee mwenzetu huyu ili aweze kutimiza kiapo na ahadi alivyotamka leo, nikiwaomba watu wote tusimame kwa ajili ya kumwombea. Mwenyezi Mungu, tunamweka mbele yako mtumishi wako huyu Mchungaji Dr. Anthony Kipangula aliyeweka nadhiri na kiapo cha kukubali kuipokea huduma hii takatifu ya uaskofu na kisha kukubali kuenenda sawasawa na utakatifu wa huduma hii. E Mungu, umjalie mtumishi wako huyu uwezo wako utokao juu na umpe hekima ya kuliongoza kanisa lako kwa kadiri ya mapenzi yako. Tunakuomba ukamwangazie Roho Mtakatifu wako ili awe mtumishi mwaminifu atakaye kuwakilisha mahali popote atakapokuwa. Na sasa ninamleta mikononi mwako Mungu Baba mtumishi wako huyu Mchungaji Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula ili akabidhiwe mamlaka ya uaskofu katika dayosisi hii ya Mufindi. Amin.
Washarika tuketi. Sasa askofu mteule anakabidhiwa mamlaka ya uaskofu na alama za uaskofu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, ninakukabidhi wewe mchungaji Dr. Anthony Levi Rajab Kipangula huduma ya askofu, askofu wa mfuatano wa kimitume, kuwa askofu wa kwanza wa kanisa lake Mungu katika dayosisi ya Mufindi. Leo siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, tarehe 7 mwezi Januari katika mwaka wa Bwana 2024, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa Askofu Dr. Anthony Kipangula anakuvisha msalaba huu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Beba msalaba huu wa Yesu Kristo, alama ya upendo aliyouonesha alipojitoa maisha yake msalabani kwa ajili yetu. Msalaba huu ni ishara ya wajibu wa uaskofu utakaoendelea kukukumbusha juu ya Yesu Kristo ambaye kwa jina lake utatenda wajibu. Beba ushuhudie popote utakapokuwa. Amen. Na kuvisha pete hii ya Dayosisi ya Mufindi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pete hii ni alama ya uaminifu, umoja na patano kati yako na Mungu aliyekuita katika utumishi wake, kanisa na Dayosisi ya Mufindi. Amen.
Askofu Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula, unavishwa joo hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Joo hili ni alama ya upana wa kanisa lake Mungu duniani uliloitiwa kulitumikia. Nenda ukauhifadhi umoja wa kweli wa kanisa lake Mungu popote utakapopelekwa kuhudumu. Amin.
Askofu Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula, vaa kofia hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kofia hii ni alama ya ukuhani wake Yesu Kristo katika kanisa lake. Nenda ukaongoze kwa unyenyekevu, ukiwaelekeza watu kwa kuhani mkuu, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Askofu Dr. Anthony Kipangula, pokea neno la Mungu, upanga wa Roho Mtakatifu. Mamlaka yake haihojiwi na ni mwongozo usiokosea. Amen.
Ninakuomba ugeukie washarika, na wakati huo ninaomba washarika wote wa Mufindi, wajumbe wa halmashauri kuu wa Mufindi, wachungaji, wainjilisti na wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wakuu wa vituo wa Dayosisi ya Mufindi msimame. Sasa
Sasa
ninawauliza ninyi washarika, wajumbe wote wa halmashauri kuu, watumishi wa kada mbalimbali katika dayosisi na washarika wote mliopo hapa leo kwa niaba ya wengine, Je, mnaahidi kuwa mtakuwa tayari kushirikiana na Askofu Dr.
ninawauliza ninyi.
Anthony Levi Rajab Kipangula huku mkimshauri, mkimsaidia na kumwombea ili atimize vema wajibu wake wa kiaskofu na kuwa mkuu wa dayosisi hii ya Mufindi? Kama ndivyo, mseme ndivyo, tuko tayari, tunaomba Mungu atusaidie. Tuko tayari, tunamuomba Mungu atusaidie. Amen. Asante. Mketi. Mketi. Karibu ugeukie huku. Katibu mkuu Dayosisi ya Mufindi usogee. Katika kutekeleza wajibu wako, kwa nafasi uwekwa kuwa askofu, siku zote kumbuka na uwe tayari kusimamia sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote ambayo imewekwa katika katiba ya Dayosisi ya Mufindi. Basi sasa upokee katiba hiyo kutoka kwa katibu mkuu wa Dayosisi ya Mufindi.
Basi sasa kwa mamlaka niliyokabidhiwa na halmashauri kuu kwa niaba ya mkutano mkuu Sinodi, ninakukabidhi katiba hii ya KKKT Dayosisi ya Mufindi kwa ajili ya kusimamia taratibu, kanuni, sheria na miongozo ambayo imo humu ili mambo yote yatendeke kwa utaratibu kama ilivyotamkwa na kanuni na sheria mbalimbali. Amen.
Sasa upige magoti na kupokea baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru zake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutaimba wimbo namba 132. Wakati wimbo huu unaimbwa, naomba zile kwaya mbili zitakazoimba nyimbo zile za Roho Mtakatifu watakuja. Kwaya Iringa mtasimama pamoja na Kinyanambo. Iringa mtaimba kile kifungu cha Kilatini halafu Kinyanambo. Na wakati huo maaskofu tutakuwa tunamzunguka na kumuombea. Na wakati zile kwaya zinaimba na kengele itakuwa inapigwa. Wakati ule kwaya zinaimba na kengele itakuwa inagongwa. Roho Takatifu Mungu wetu, tuliza mioyo shidani, watumwa toka mbinguni na Mungu Baba na Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Na sasa kuanzia muda huu, fimbo hii ambayo nimeishika ya KKKT Dayosisi ya Kusini inamaliza wajibu wake na mamlaka yake katika ardhi hii. Ardhi hii ya Dayosisi ya Mufindi tunaishusha rasmi na kuipandisha fimbo yenye mamlaka katika dayosisi hii ni fimbo hii ya Dayosisi ya Mufindi. Na sasa, mpendwa Askofu Dr. Anthony Rajab Kipangula, pokea fimbo hii ya uaskofu ya Dayosisi ya Mufindi, alama ya mchungaji mwema aliyefia kondoo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda sasa ukalishe na kulichunga na kulilinda kundi la Bwana. Amen.
Na sasa sote tutulie, tumuombe Mungu wetu ili aweze kudhihirisha nguvu zake kupitia mtumishi wake na kupitia watu wake katika dayosisi hii ya Mufindi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, kwa kuwa kwa upendo wako usio na kiasi umetupa mwana wako wa pekee Yesu Kristo awe Mwokozi wetu, ambaye baada ya kutukomboa kwa kufa na kufufuka kwake na kupaa juu sana kupita mbingu zote, akawapa wanadamu vipawa mbalimbali kusudi alijenge kanisa lake. Alitoa wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, walimu na maaskofu. Tunakusihi umpe Roho Mtakatifu wako huyu mtumishi wako Askofu Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula, ili awe tayari kuhubiri kila mara injili ya amani. Apewe neema ya kutunza huduma yake kusudi aweze kuwa mjenzi mwema wa kanisa lako. Utusikie haya kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, daima na milele. Amen.
Wakati tuna saini, tunaomba brass band itupe kipande cha wimbo. Brass band, wakati tunaendelea na kusaini hati. Brass band, karibu.
Sasa tunakukabidhi hati hizi, hati ya kuwekwa wakfu kuwa askofu na hati ya kiapo au nadhiri yako ya uaskofu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa natangaza mbele ya umati huu wa mashahidi hawa kwa niaba ya Wakristo wote wa Dayosisi ya Mufindi kuwa kuanzia leo, siku hii ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2024, kuwa wewe Mchungaji Dr. Anthony Levi Rajabu Kipangula umekuwa askofu wa kwanza wa askofu wa mfuatano wa kimitume wa kanisa lake Mungu katika Dayosisi ya Mufindi. Simama kwa zamu yako, enenda sasa ukatumike shambani mwake Bwana, ukatumike kama Bwana anavyopenda kukutumia. Amen. Mpokeeni askofu wenu. Wasimame na kushangilia sasa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.